Kazi yetu kama baraza kwanza ni kuhamasisha uelewa wa malaria.
Ameeleza hapa kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, Tanzania ni moja kati ya nchi 11 ambazo zinaongoza kuwa na ugonjwa wa malaria nchini, lakini kuna nchi tatu za Afrika na zenyewe nazo zimeshafanikiwa kutokomeza ugonjwa huu wa malaria.
Ni tunaombwa sisi watu binafsi, private sector, ichangie katika kukusanya fedha pamoja na nyenzo, pamoja na utaalamu ili tuendelee kupambana na malaria.
Kazi hii kwa kweli mna kazi kubwa kweli. Kama we have a big problem. Big problem, watu wanakufa sana, watu wengi wanaugua na watu wanakufa sana kwa malaria, ndio maradhi yanayoongoza. Lakini pia la kusikitisha barani Afrika, 78% ya vifo ni vya watoto chini ya umri miaka 5. Ifakara Institute hawa walikuwa wanaendesha research ya kupata vaccine ya malaria kwa watoto, lakini we imechukua mbinde. Sasa hivi ndio lini wameruhusu WHO wameidhinisha sasa. Mwaka 2020 ndio imeweza kusema haya sasa naweza kuingia.
Taasisi ya Afya Ifakara ndio imetengeneza chanjo hiyo ambayo hivi sasa inatumika katika baadhi ya nchi barani Afrika, lakini Tanzania bado haijaanza kutumika.
Kuna nchi kadhaa ambazo zimeweza kutumia chanjo ya malaria. So kwa mfano nchi ya Ghana, nchi ya Malawi, nchi ya Burkina Faso. Kilichobaki ni kama sisi wa Tanzania au nchi yetu ni vile vyombo husika vya serikali kuangalia zile takwimu na kufanya maamuzi ni jinsi gani tunaweza kuchukua hizi chanjo na kuzitoa kwa watoto wetu ili waweze kukingwa dhidi ya maradhi ya malaria. Watoto wetu wameshiriki sana katika mazoezi yote ya chanjo hizi mbili katika kufanya utafiti.
Tuna mikakati ya matibabu, tuna mikakati ya kuzuia ugonjwa malaria. Na kwenye mikakati ya kuzuia ugonjwa malaria tunatekeleza afua za ugawaji wa vyandarua kupitia makundi yaliyo kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa wa malaria kama wajawazito na watoto chini ya miaka 5.
Baraza hili la kutokomeza malaria hapa nchini Tanzania liliundwa mwaka 2022 na kuzinduliwa rasmi mwaka jana 2023 na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye alileta mahususi kwa ajili ya kutokomeza ugonjwa huo ambao umeelezwa ni hatari duniani na unaongoza kwa vifo. Esterbella Malisa, Azam News, Dar es Salaam.